Matokeo ya Simba dhidi ya CS Sfaxien. Tumemtafuta moja ya wanaoongoza hamasa sehemu ambayo kwa Simba kwa kiasi kikubwa, tutazame wao wameyapokeaje matokeo haya, na yeye akiwa kule visiwani Zanzibar. Ni nani huyu? Hapa ni Shabani Mwanga, mkurugenzi wa City College, lakini pia kiongozi mkuu wa Users Scholars Association. Tunaungana naye live kupitia Nakivona Media. Shabani, habari za wakati huu?
Habari za wakati huu ni njema na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa katika visiwa vya Pemba hali ni shwari kabisa.
Leo mpira umeutazama ukiwa visiwa vya Karafuu, niambie hali ya mchezo ilikuwaje mwanzo kabisa ukitazama mechi hii na matokeo kwa upande wako kama miongoni mwa watu katika hamasa za Simba Sport Club, umeyapokeaje Shabani?
Hili ni jambo la kihistoria kwa mara ya kwanza.
Naam,
Tumesafiri na kikosi chetu cha hamasa kutoka Dar es Salaam na kuwa nacho, tuko nacho hapa Pemba, kile kikosi namba 1 cha Simba Sports Club ambacho mara nyingi huanikiza, na hao unawaona hapo ni mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia unawaona hapo ni kile kikosi cha Simba Sports Club ambacho ndicho kikosi kikuu cha hamasa, nacho kimekita mizizi yake hapa visiwani Pemba.
naam.
Kwa hiyo hali ilikuwa ni kama vile tupo Tunisia, kwa sababu tulihanikiza kuanzia mwanzo wa mchezo hadi mwisho wa mchezo. Hao unawaona ni kile kikosi maalum cha hamasa hapa Pemba. Kwa hiyo tangu kipindi cha kwanza kinaanza, hamasa hii ilianza kucheza mpaka mpira ulipoisha. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la kipekee sana katika visiwa vya Pemba kuona hamasa kama hii katika ardhi hii. Hii ni hamasa ya Simba Sports Club.
Kwa namna ambavyo hamasa uliiona na kikundi kilivyokuwepo mwanzo, ukizungumza nao walikuwa wanautazamaje mchezo ambao kabla ya kuanza ulikuwa na hisia gani kwa upande wao Shabani?
Hiki kikosi mara nyingi huwa hakina hisia zaidi ya ushindi, na waliamini kabisa watashinda, na ndio maana walikuwa wanaanikiza kutoka mwanzo hadi mwisho.
Naam.
Hiki kwa maana halisi ya hamasa, hawa huwa hawana namna nyingine zaidi ya kushangilia kutoka mwisho hadi mwisho. Kwa hiyo hawakuwa na namna nyingine, walikuwa wanaamini kabisa leo hii Simba Sports Club watashinda. Wao asili yao ni ushangiliaji, wakiwa uwanjani, wakiwa nje ya uwanja. Lakini ili uweze kujionea na mashabiki wa Simba Sports Club kupitia Nakivona Media, hebu zungumza na moja ya viongozi wa hamasa hii wa kueleze hali halisi ya hamasa hapa visiwa vya Pemba.
Naam. Sasa tunaungana na moja.
Kwa jina naitwa Saidi Daudi, msemaji wa Super Hamasa.
Naam.
Yaani sisi timu inapokuwa nje au ipo ndani, sisi tunasema ni mwanzo mwisho.
Naam tu. Naam.
Tukiwa timu iko nje ya Tanzania, tunatafuta sehemu. Kama leo tuko hapa Pemba, katika sehemu wanapaita Mesi. Tumekuja hapa kuwaita Wapemba wote na Wazanzibari, wadau wa michezo na wasiokuwa wadau wa michezo. Lengo ni moja, vibe mwanzo mwisho. Sisi ilipo Simba tupo, na ilipo Simba nje, sehemu yote inapoonyesha Azam TV, sisi tuko live. Tunafanyaje? Ni kushangilia mwanzo mwisho bila kuchoka, kwa sababu tunaamini Tanzania ya Mama Samia inawekeza kwenye michezo, na sisi kama Simba tunatambua hilo, na ndio maana tuko Tunisia, tunatambua thamani ya Mama Samia. Tunaamini tunaenda kuchukua kombe la shirikisho na kulileta Tanzania msimu huu, na ndio maana tunasema kama Mungu atajalia, mechi ya pili tuko hapa Zanzibar. Njoo Messi, tuungane nasi mwanzo mwisho, vibe ya kutosha. Hii ndiyo maana halisi ya Super Hamasa. Super Hamasa ni dude moja kubwa sana, sehemu yoyote ukilihitaji, ukilipenda, tuko na wewe. Asanteni sana.
Naam.
Utaweza kuona ni kwa namna gani mashabiki wa Simba Sports Club walivyo na shauku wanavyofurahia katika hivi visiwa vya Pemba ambapo Mapinduzi Cup inachezwa 2025.
Naam. Shabani, tukiachana na mechi ya leo, Mapinduzi Cup kesho itaendelea tena, na umeonekana ukiunga mkono kwa kiasi kikubwa juhudi na kwa kiasi kikubwa kuyapamba Mapinduzi Cup kwa kutoa tiketi ya City College. Labda ni kitu gani hasa kinakuvuta kufanya hayo yote ambayo unayafanya Shabani?
Kikubwa ni ushirikiano, wanaendelea kuhudhuria, ni ushirikiano lakini ni burudani. Sisi kama City Institute of Health tunahanikiza na kufanya mpira wa Zanzibar uwe na hamasa, na ndio maana unaona Simba Sports Club tupo hapa kwa ajili ya kuhanikiza mashindano ya Mapinduzi Cup, lakini leo tulikuwa tunahanikiza mashindano ya Federation ambayo timu yetu ilikuwa inacheza pale Tunisi. Kwa hiyo kikubwa kinachotufanya sisi ni ile hamasa, ni kuhamasisha, lakini pia ni kuunga juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano mkono ambayo inasimamiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni kuunga juhudi za Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kikubwa ndo hicho, lakini pia ni kuboresha mahusiano yaliyopo kati ya chuo chetu na taasisi mbalimbali za umma ikiwemo serikali, lakini pia ikiwemo shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, Zanzibar Federation.
Nikiwa kama kiongozi mkuu wa USES Scholar Association. USES Scholar Association ni chama cha wanafunzi waliosoma Zanzibar. Hawa wanafunzi ni walimu. Kwa hiyo sisi ni walimu ambao tunajua mazingira magumu ambayo wanafunzi wanapitia. Kwa hiyo lengo letu ni kupunguza, lengo letu sio kumaliza, ni kupunguza ule ugumu wa maisha. Na ndio maana leo hii tumesema tuje Pemba kuja japo kidogo tuwashonee uniform wanafunzi ambao hivi karibuni wataanza masomo yao. Tulichoamua kukifanya ni kuwanunulia vitambaa vya uniform. Tukishawagaia vitambaa vya uniform, pia tutawagaia fedha za kwenda kushona kwa fundi, sababu sinafahamika, ili usiende kupata ugumu, kwa sababu tunaweza tukakupa kitambaa cha uniform pia ukashindwa kushona uniform. Sasa itakuwa hatujakusaidia. Kwa sisi leo tutakupa hivyo vitambaa ambavyo tumevinunua kwa ajili ya uniform, lakini pia tutakupa na fedha kwa ajili ya kwenda kushona